Being tujue kumtumikia. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu kama leo nimepatana na mtu na somebody, sitasema ni nani, na ni kama amelegea katika mambo ya wokovu. Bwana asifiwe. Hiyo kitu imeniuma sana, nikaambia Mungu, Mungu nisaidie. Hata nimemwambia mimi najipatianga nguvu katika hii safari. Unless tuambie Mungu atupatie nguvu katika hii safari, hatuwezi endelea. Bwana asifiwe. So tukasimama tu tuambie Mungu atusaidie tuendelee na hii safari ya kumtumikia, si ya kupata majina mengi ya hapa dunia, lakini majina ya kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe. Tunapongojea wengine, although this is a good number. Yesu alisema where two or three are gathered for his name is, hata yeye ako pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo we are in good number, we are more than two or three. Praise God. Kwa hivyo tusimame kidogo, tuambie Mungu atusaidie kumtumikia katika hii maisha yetu, maisha yenye umebakisha. Bwana asifiwe. Tukaweza kuomba. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante na kushukuru na kuinua. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo, wewe ni msaada wetu wa karibu. Tunakushukuru, tunakuinua, tukisema ni asante. Baba yangu na Mungu wangu, Daudi alisema ya kwamba katika maisha yake yote ataishi kukutumikia Jehova. Mungu, naomba ya kwamba tupatie moyo wa kukupenda, tupatie moyo wa kukutumikia katika maisha yetu yote, kwa sababu ya utukufu zako Jehova. We worship you, honor you, Jehovah God. Tunasema ni asante. Nasema ni asante kwa ajili ya neno lako Baba. Nasimama hapa si kama mwalimu, lakini nikiwa mwanafunzi, hata mimi nasomea hapo Baba. Paulo aliambia Timotheo ya kwamba anapofunza ajue hata yeye ni mwanafunzi, hata yeye anaelemikia pale Jehova. Lord, I worship Jehovah God. Naomba hii neno Jehova Mungu wangu likaweza kuwa na nguvu Baba, likaweza kumea mioyoni mwetu, hata liwe na faida katika ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Last time tulikuwa tunaangalia mambo ya loving God, si ndio? Tuliangalia mambo ya hali ya kumpenda Mungu na tukaona ya kwamba loving God it's not loving God. Bwana asifiwe. Kupenda Mungu sio kupenda Mungu venye watu wanafikiriaga. Unajua wakati tulikuwaga wadogo, tulikuwa tunaenda kanisa, tunaona wamama wazee, mama ako na miaka 80, mama ako na miaka 70, akisema ya kwamba aliokoka akiwa mtoto mdogo wa miaka 10 na yeye ako kwa wokovu miaka 60. Bwana asifiwe. Kumpenda Mungu ni kule kunaonyeshanga matendo. Bwana asifiwe. Kupenda Mungu hakunaga oldness. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu mtu anaweza sema aliokoka miaka 50 ama miaka yote ile, lakini Mungu akimpima ile kazi yake haiko. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba tujihadhari kazi yetu isiwe ni ya bure. Praise God. Na ni matumaini yangu ya kwamba wakati tunamtumikia Mungu, wakati tunafundishwa hii maandishi, tunafundishwa ili tuweze ku exercise. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba God love them that are doers of the word. Bwana asifiwe. We should not be only hearers, kwa sababu mtu akusikia anasahau, lakini mwenye anasikia na tenda, maandiko inasema ya kwamba yeye mambo yale yote anafanyaga, he prospers. Praise God. Nilikuwa nataka kufungua na Proverbs 8:16. Sio kama uko tayari. Katika hali ya tutaendelea na hiyo, na Mungu akinijalia tutaangalia ingine. Proverbs 8:16. Eda 17. I love those who love me, are those who find me. Are those who seek me find me. Bwana asifiwe. Kuna Biblia, angalia Biblia yenu, kuna pahali inasemaga ya kwamba I love those who love me, are those who seek me diligently find me. Bwana asifiwe. Kuna neno nilikuwa nataka hii yangu inasemaga hivyo. Ni Biblia ya nani inasema hivyo? Those who seek me diligently. Na yote Biblia yake imesema hivyo. Loving God diligently. Na Mungu inakuwaga ni hidden. Bwana asifiwe. Inakuanga mara mbili, there's written word and there's hidden. Lakini hii inasema, I love those who love me and those who seek me diligently. Riches and honor are with me, and dwelling wealth and prosperity. My fruit is better than gold, even fine gold, and my eat than choice silver. I walk in the way of righteousness, the path of justice. I dwelling with wealth, those who love me are filling their treasures. Bwana asifiwe. Tumeona ya kwamba wale ambao wanapenda Mungu, God fill their treasures. Bwana asifiwe. Na hapa maandiko inasema ya kwamba seeking God diligently. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka kuuliza diligently ni nini? Unajua maandiko inakuanga hidden. Nani anaweza nielezea diligently ni nini? Bwana asifiwe. Hata imeandikwa pale, those who seek me diligently will find me. Bwana asifiwe. Nani anaweza kutuelezea maana ya diligently? Kwa sababu seeking God is not seeking God the way we think. Kuna kitu neno ingine inaongezwa pale na inaitwa diligently. Bwana asifiwe. Ochieng, diligently ni nini? Bwana asifiwe. Boy, diligently ni nini? Sijui kama nimesema jina uzuri baba fulani. Diligently ni nini? Diligently, Mungu anasema anapendezwa sana na wewe anamtafuta diligently. Diligently. Simama tu.
You are seeking something with all your effort.
Amen. Amejua. Bwana asifiwe. Na yule kwa mwisho, diligently ni nini? Diligently. Amesema nani ako na jibu ingine? Eh? Sawa, hata hiyo ni nzuri. Nani mwingine? Bidii. Bidii ni the meaning of the word diligently na Kiswahili. Nilikuwa nataka deeper word, deeper word, deeper word. Bwana asifiwe. Deeper word. It is true ni bidii, lakini what is the deeper word of the word diligently? Bwana asifiwe. Na hiyo hapo nyuma mwenye alikuwa anataka kusema, Mama Max, alikuwa anataka kusema nini? Diligently, unajua maana ya diligently tuambie. Ni jina rahisi. Na vile wewe unatumikiaga Mungu diligently. Eh? Yeye ni mfano mzuri wa serving God diligently. Tuambie hiyo ni nini? Diligently, tuambie na Kiswahili. Eh. Without wearing out. Ni jibu. Hakuna kitu nasema si jibu. Bwana asifiwe. Nani mwingine atajaribu? Kila mtu amejibu. Bwana asifiwe. Lakini the real meaning of the word diligently is serving God beyond the normal line. Bwana asifiwe. Serving God beyond the normal line. Praise God. Kumtumikia Mungu beyond the ile level line. Bwana asifiwe. Like there are some of us who pray diligently. Tunakuja hapa Sunday tunaomba, si ndio? Na si vibaya, si tunakuja hapa tunaomba Sunday. Lakini kuna mtu mwingine kesho asubuhi saa 9 ya asubuhi ama masaa ingine atakuja aombe. That is praying diligently. Bwana asifiwe. Amepitisha ile line. Bwana asifiwe. Huyo mtu hagojeagi Wednesday ifike ama masaa ya fellowship. Bwana asifiwe. Ama hagojeagi atagaziwe. Praise God. Serving God diligently. Bwana asifiwe. Mungu anataka tumtumikie katika hiyo bidii. Kikuyu kuna pahali Kikuyu ni Biblia inasemanga ya kwamba ukirireria. Bwana asifiwe. Umeshaisikia hiyo neno katika Biblia? Tutumukagire Ngai tukirireirie. Praise God. Kumtumikia Mungu tuki zidisha hiyo. Bwana asifiwe. Kupitisha. Praise God. Kama vile nyinyi mlikuja Bible study. Si kuna wametia bidii nimewapata hapa. Praise God. Kukuja kanisa mapema it is a way of serving God diligently. Na maandiko inasema ya kwamba wale ambao wanaomtumikia Mungu diligently hata yeye anapatikanaga. Praise God.
Mungu huwaga sana anapendezwa na wale ambao they put more extra effort. Bwana asifiwe. They put more extra effort. Wako na bidii, wako na bidii extra. Praise God. Wako na hiyo bidii extra. Praise God. Like kuna wakati nakujanga hapa kuomba, napata kama eda napaka hapa rangi, hata ile ujenzi alifanya. That is extra works. Bwana asifiwe. Hiyo ni diligently. Bwana asifiwe. Na nasikia pale kuna mtu amemwaga mchanga na mawe. That is seeking God diligently. Hajasimama hapa atangaze ati kuna ati hajatangaza, simama hapa atangaze aseme ya kwamba kama kuna yeye yote anataka kujitolea. Praise God. Lakini si kuna mambo inatendeka. Si hata wewe unaweza enda pale na uombe. Praise God. That is seeking God beyond the normal line. Praise God. Wakati tulikuwa shule, wale watu ambao walikuwa wanataka kusoma sana, si walikuwa wanaamka usiku wanasoma. Wengine kuna wazazi wengine hata huanga watoto wao wanaajiri walimu wafunze nini? Prep time, si ndio? Tuition. Hiyo inaitwangwa bidii. Hata Mungu anatakaga tutoke hiyo normal level. Bwana asifiwe. Na nilikuwa nataka leo tuangalie in serving God, nilikuwa nataka tujiulize, are there barriers of loving God? Bwana asifiwe. Kuna barriers wenye wanaotumikianga Mungu directly. Bwana asifiwe. Are there barriers? Nataka tuangalie barriers in serving God. Bwana asifiwe. Na kitu ya kwanza ningetaka tu tuangalie ni what we call old self. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo wakati mtu anataka anatumikia Mungu, praise God, anapatanga na mambo ambayo inamrudisha nyuma. Praise God. Wakati mwingine sio kupenda ya huyo mtu, lakini kuna mambo inamvurutanga nyuma. Na maandiko inasema ya kwamba we need to fight them. Praise God. Wakati tulikuwa tunasomeshwa pale mambo ya upper room, wenye walipata nafasi ya kwenda, tuliambia kwamba jambo moja inafanyanga watu wasiombe ni kitu tunaitaga old self. Ukaangalia in the book of Ephesians 4:22, ama Kikuyu inasemanga omundu, ubinafsi. Bwana asifiwe. Ephesians 4:22. Na inakumbuka ya kwamba wakati tulikuwa tunasoma mambo ya discipleship hiyo miaka ya zamani, the late Pastor Dongo, bwana anaweza kumbuka, alikuwa anatuambia kwamba hataki washirika wake wawe na hiyo. Alikuwa anasema kimwili. Hatukuwa tunaelewa hiyo ni nini. Tulikuwa tuna kama tunaambiwa vibaya. Alikuwa anasema mimi sitaki hiyo kimwili, kimwili. Sasa tulikuwa na shida hii kimwili ni nini? Praise God. Yani alikuwa anaongea ni kama yani you feel it. Karibu ulie. Bwana asifiwe. Alikuwa anasema hataki hiyo. Alikuwa anasema wapendwa, nataka kuambia kwamba mimi sitaki washirika wawe na hiyo kimwili. Alikuwa anaita kimwili. Bwana asifiwe. So ningetaka tu niwaambie kwamba old self ni hiyo hali ya ubinadamu. Wakati mtu aliokoka, kuna maandiko inasema ya kwamba tunapeagwa another, tunapeagwa mwili, maandiko inasemanga ya kwamba wakati mtu anaokoka, there is that figure of Christ. Kuna mtu mwingine anaingianga ndani yetu na kuna mtu mwingine wa zamani anaondokaga, si ndio? So tuna maandiko inasema ya kwamba, nilikuwa nataka kuexplain old self nini. Haya, tuangalie pale that you put off concerning your former conduct the old man which grows corrupt according to deceitful lust. Bwana asifiwe. Umeona ni huyo mtu wa zamani. Wakati mtu hakuwa anaokoka, alikuwa na hiyo hali ya old self. Alikuwa na hiyo old self yenye old self haitakagi mtu aombe, haitaki mtu asome Biblia, haitaki mtu aparticipate katika mambo ya Mungu. Katika hapa nimeelezea nikasema ya kwamba old self, this is the foreign human nature that finds delight in doing without God. It does not desire God's word or prayer, but greatly long for worldliness. Bwana asifiwe. Hiyo ni ile na tuliambiwa wakati wenye walienda, ni vizuri tu niwaambie kama mwenye haukuenda ama mwenye alienda akasahau, tuliambiwa kwamba wakati mtu anaokoka, hii old self haikufagi, ni kulala inalalaga. Praise God. Wakati mwingine inaamka, unaona mtu mwenye ameokoka akipata pahali kuna kunywa pombe anafanya nini? Anafikiria aje. Hata hiyo old self namwambianga ni ya mtoto. Alafu anakuja anakumbuka ya kwamba ameokoka. Praise God. Kwa hiyo katika hali ya kumtumikia Mungu anaanza kurege.
Kulegea. Bwana asifiwe. Na hii ni ile hii old self wakati mwingine huanga inaneanga mtu wakati anatumikia Mungu. Bwana asifiwe. Inaweza kuongereza negative things about serving God. But we have to fight for it. Bwana asifiwe. Kitu kingine nayo inafanyaga watu wasitumikie Mungu vizuri ni bad companies. Bwana asifiwe. Wakati mtu ameokoka, what you are supposed to do is, kama wewe umeokoka, mtu mwenye hajaokoka sijasema umchukie ama mtege. Praise God. You just need to speak a word of salvation. Bwana asifiwe. Unafaa tu umuongeleshe mambo ya biguni. Mambo ingine kama mambo ya kanisa, mambo ingine hufai kumwambia kwa sababu atakurudisha nyuma. For example, wale watu ambao hawajaokoka, hiyo tutaiangalia katika in Psalm, hatutaangalia juu ya masaa. In Psalm 1 unaona ya kwamba maandiko inasema ya kwamba blessed is who does not stand in the counsel of sinners. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ukisimama katika ile kikundi ya watu ambao ni watenda dhambi watakurudisha nyuma. Praise God. Kwa sababu kuna watu wanasemaga kanitha nĩ ngoro, si ndio? Sasa kama wewe vile umempenda Mungu, vile unamtumikia, ukipatana na mtu kama huyo, Bwana asifiwe, ukose kumhubiria mambo ya mbinguni, umpatie masikio yako, atakwambia kanitha nĩ kĩ? Nĩ ngoro. So hiyo, that's another barrier of serving God. Praise God. Another thing is, nataka tuende kwa prayers, tutaangalia kidogo juu ya masaa. Si mumeelewa hiyo? In the book of Jeremiah 42 and 43, about kuna watu wanapeananga advice baya. Bwana asifiwe, hatutaiangalia juu ni refu sana, lakini nitaelezea vizuri. Jeremiah 42 utaona kuna pahali ambapo Jeremiah alipewa ujumbe na Mungu. Utaenda kujisomea. Akaambiwa ya kwamba aambie wana wa Israeli, if you remain in this land, Bwana asifiwe, wakitulia pahali walikuwa, Mungu atawabariki. Bwana asifiwe, Mungu atawabariki na aonekanie. Praise God. Akawaelezea hiyo, na hata ni wao walikuwa wamemwambia wamuulizie kwa Mungu, wampatie ripoti. Bwana asifiwe. Jeremiah ni kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu, akaenda akaomba, akawaambia mkitulia tu hapa mko, Bwana asifiwe, Mungu atawabarikia pahali mko, na hata adui zenu Mungu atawapigania. Praise God. Lakini katika Jeremiah 43 unaona kuna mtu ambaye anaitwa Azaria na Johanan. Bwana asifiwe. Alienda akaambia wana wa Israeli ni uongo. Praise God. Alienda akaambia ni nini? Ni uongo. Mtaenda hapa mtasoma. Praise God. Na walikuwa wameambiwa wasiende Egypt. Egypt hakukuanga na mambo mingi ya vita. Bwana asifiwe. Mtu akaenda tu akawaambia. Jeremiah aliwaambia uongo. So tunaonanga ya kwamba it's not good to listen to bad advices. Bwana asifiwe. Na kusema ukweli, wale ambaye walikosa kusikiliza hii sauti ya Jeremiah, kuna wenye walitii, si ndio? Katika hali yote, si kuna wale ambao wanaobey na kuna wale ambao waliamini na hiyo neno ya uo ya kuambia ati ni uongo, ati Jeremiah aliwadanganya. Bwana asifiwe. Na maandiko inasemaga ya kwamba wenye walienda pale Mungu aliwainukia na sword. Bwana asifiwe. So it is good to remain in the land that you are. It's good to remain in the church that you are. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine Eda anatuambiaga ya kwamba ni vizuri kukaa pahali unabarikiwa. Praise God. It is good to remain where you are. Bwana asifiwe. Ni kwa maana hata kama mambo iko, Mungu atatusaidia. Maandiko inasema ya kwamba Mungu huwaga anasema he will never leave us or forsake us. Bwana asifiwe. Na hakuna wakati wowote yule hakuna wakati wowote yule tutaaibika katika hali ya kumtumikia. Bwana asifiwe. So it is good to remain in the place that you are. Praise God. Kuna mambo ingine ambayo inafanyaga, there are other barriers of loving God, traditions. Bwana asifiwe. There are tradition or some myth. Paul anaambia Timothy ya kwamba anamwambia ya kwamba to keep away from myth. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanasemaga wa mama hawafai kuhubiri, kuna watu wanasemaga hii, kuna watu wanasemaga hii. Bwana asifiwe. Lakini wanasemaga hiyo yote ni kwa sababu ya kutojua maandiko. Bwana asifiwe. Wakati mtu ambaye hata kama ameokoka asiposoma neno, Bwana asifiwe, asiposoma neno, Anategemea ile ya kuambiwa. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu hata kwa maruninga hapa, hata kwa huko nje tunaona kuna watu wanasomanga neno tu moja. Praise God. Neno tu moja tu. Hiyo neno ndio naitumia kama paka ya kukatakata wengine. Praise God. Ya kushusha wengine chini. Bwana tuasifiwe sana. Na ni vizuri kujua ya kwamba hiyo ni mambo ambayo inafanyaga Wakristo wasifanye nini? Wasiweze kumtumikia Mungu. Ni kwa sababu wakati kama wewe ni mama umeweza kumtumikia Mungu na yeye kuna mtu kunajitokeza mtu anakufunulia hiyo the book of Corinthians. Bwana asifiwe. Na baadaye akikufungulia hiyo Corinthians anasahau kuna Romans 16. Praise God. Anasahau kuna pahali pengine maandiko inasema ya kwamba ministry ya Yesu ilisapotiwa na wamama. Praise God. So ni vizuri ya kwamba we keep away from this myth. Bwana asifiwe. Hii mambo ambayo inafanya watu, inawapotosha imani za watu. Praise God. Na wakati mwingine nilikuwa nasema kama wale watu ambao walikufia huko Mombasa, kama wangejua wangekuja hapa Mount Mover tuwafunze neno, si ndio? Ni kwa sababu gani? Yani wanafuzwa neno na mtu hajui. Praise God. Nao wanapotea, badala wajisomee neno. Ni vizuri ujisomee neno ili ujue ukweli. Praise God. Many have lost the mark. Bwana asifiwe. Many have lost the mark kwa sababu ya hii mambo inanenagwa na watu ambao hawajasoma maandiko yote. Praise God. Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu ambaye anafunza Biblia na hajui maandiko yote. Praise God. Na anachukua tu kama pale Jesus wept. Bwana asifiwe. Hiyo tu. Hakuna kitu kingine anajua. Jesus wept. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kingine anajuaga. Bwana asifiwe. Ni vizuri mtu kujua kusoma neno lote. Wakati unajua neno lote, hutarudishwa nyuma na yeyote yule. You stand firm. You stand still in salvation. Bwana asifiwe. Sababu wapi? Praise God. Maandiko Samueli yasema obedience is better than sacrifice. Niko na dakika. Bwana asifiwe. Sawa. Leo nilikuwa nataka tu tuangalie topic kidogo ya offering effective prayers. Bwana asifiwe. Hii tutaangalia tu kidogo kidogo ama nikimbie. Sijui vile nitafanya, lakini kwa sababu masaa vizuri kutii. Bwana asifiwe. Offering effective prayers. Najua sijui kama umeshajipata pahali ambapo unaombea kitu alafu pengine unaambia kuhani, dakika moja inaisha. Bwana asifiwe. Na unaambia mtu mwingine. Sasa unamuuliza, "Niguo ndũrĩte oete." Bwana asifiwe. Hii kitu nimeiombea miaka mingi. Na unaambia tu, yani, inaishaga tu. Praise God. There are some things we need to know when we are praying. Bwana asifiwe. There are points that we should understand when we are praying. Kuna mambo ambayo tunafaa kujua, steps in praying God. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuomba si kuomba. Bwana asifiwe. Saa hii kama vile watu wanaenda kwa mtu kama president or a king, si kuna kuanga na hizo steps, si ndio? Na tumesema ya kwamba from the rising of the sun to the setting, the name of the Lord is to be worshipped. The name of the Lord is great. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama Mungu is greater than the kings we know or we see. Bwana asifiwe. Na kama the way we behave wakati tunaenda kuangalia wakubwa wetu, Bwana asifiwe, we are supposed to behave more than that. Bwana asifiwe. Because our God is so great. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba in prayers, according to Ephesians 2:18, we have all access to speak to God through the Holy Spirit to our Father. Bwana asifiwe. Kila mtu ako na hiyo access ya kuenda kwa Mungu through the Holy Spirit. Praise God. Maandiko inasemaga ya kwamba in the book of Romans 8:26, we do not know how to pray, but Holy Spirit help us to pray. Praise God. Hatujuagi kuomba. Bwana asifiwe. Kwa maombi hakuna hilo. Praise God. Kwa maombi hakuna nini? Hilo. Praise God. Gũtirĩ yani hakuna hiyo hilo. Praise God. Kama wenye walitazama kwa si unaona kuna vile watu wenye kama ni lazima waombe, si wanaombaga maandiko, written prayer. Kwa nini? Bwana asifiwe. You cannot pray unless you are led by the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Ũtangĩtongorio nĩ Roho wa Ngai ndũngĩhoya. Praise God.
So we should know that in order for the Holy Spirit to come down, what are we supposed to do? Bwana asifiwe. Wakati mwingi sijui kama kumeshawahi kuja kanisa kuomba ukasikia uko empty ukarudi. Mimi ni mara mingi, praise God. Hata kuna mama mwingine aliniuliza kuthia kanitha kuhura roundabout. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine naombanga masaa mingi. Praise God. Lakini wakati mwingine nakuja napiga magoti najaribu pana naenda. Praise God. Ni kwa sababu gani? Roho Mtakatifu hajateremka. Praise God. Roho Mtakatifu kuteremka, anateremkaga, anatusaidia kuomba. Praise God. Na wakati tunaomba tunafaa kujua kwamba there are those steps of praying. Na kabla ya kuangalia hizo step of praying, first thing you should understand that even you have access to God. Maandiko inasema ya kwamba in the book of James 5:17, Elijah was a man who was like us and offered a powerful prayer. Praise God. Elijah alikuwa mtu kama sisi na hata alikuwa naomba. So we want to know what is that secret in prayers. Na maandiko inasema ya kwamba in the book of Psalms 100 verse 4. 100 verse 4. Tuangalie hapo 100 verse 4. How we should start with praying. Verse 100 verse 4. Makinya marĩa tũbatiĩ kuoya hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya. Hata wale tulienda kule mlima, si tuliambiwa? Lakini ni vizuri kuyarudia, ni kwa maana maandiko inasema ya kwamba Mungu anafaa ni vizuri kurudiwa hiyo kitu isitiki katika mioyo yetu. Enter his gate with thanksgiving, his God with praise. Give thanks to him and praise him. Praise God. We should enter his gate with thanksgiving. The first step ukiingia nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Omba na upole, shukuru Mungu na upole. Bwana asifiwe. Shukuru tu Mungu na upole. Bwana asifiwe. Yes, yeah, you pray, you worship, mwambie venye yeye mzuri. Bwana asifiwe. And let me tell you, worshiping God ni ile ambayo you don't include even your single problem. Ukiinclude hiyo sio worship, it's supplication prayer. Praise God. You need to note that. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanaonanga ya kwamba kama wataenda Ross wakati wanaomba dakika 30. Wakati kuna wakati mzuri wa kuomba, worship time inakuanga kama 30 minutes. Na usiweke shida yako hata moja. Praise God. Ukiweka hiyo sio worship. Tunaitanga supplication prayer. Ni ombi ya mahitaji. Praise God. Umemesa hapo. Praise God. Wakati unaomba, you should know that the steps. Bwana asifiwe. Na katika hapa in thanksgiving, you pray when there is time. Bwana asifiwe. Hii ombi ya thanksgiving, praise God, ya praising Mungu ni ile unako nafasi mzuri. Bwana tuasifiwe sana. Kuna wakati mwingine hakunanga nafasi ya kuthank God. Bwana asifiwe. Kama wakati ule Petero alikuwa anazama kwa maji. Si mnakumbuka hiyo hadithi? Petero alikuwa anazama kwa kuna wakati Yesu alikuwa anatembea juu ya akaambia Petero, kama wewe, Petero akaambia Yesu, kama wewe ndio Mungu, jerajuke, tell me to come. Bwana asifiwe. Petero naye anaenda. Bwana asifiwe. Badala ya angalia Yesu akaangalia nini? Mawimbi. Sasa julianza kusink. Akianza kushukuru. Akianza kushukuru. Si angesema? So wakati mwingine wakati wa hatari, mtu hii kushukuru inakujaga nyuma. Praise God. Protocols za katika mambo ya kuomba, a prayer is a hidden word. It is a word that you need to dig deeper. Praise God. So hakuna hii sheria ya kusema you are supposed to start with this or that. Ni kwa sababu wakati wa hatari, unaona hii ni hatari kabisa. Praise God. Peter alisema, Lord save. Bwana asifiwe. Aishukuru nyuma. Praise God. Pengine hata hiyo haikutumia dakika. Naye Yesu akamkimbilia, akamshika mkono. So wakati wa hatari, you need to say, Lord save. Bwana asifiwe. Another thing you should know, wakati wa hatari, kama wewe unajua speaking in tongues. Praise God. Hiyo inasaidiaga sana wakati wa hatari. Unaona sasa hakuna kitu kingine. Praise God. You speak in tongues. Like wakati wa jinsia, wakati huo mwingine. I made a mistake, nilienda wakati huo msichana wangu alikuwa hospitali.
Wacheni niwaambie, kuanzia Bidco mpaka pale hospitali, wajenzi walikuwa wanakaa kama hizi sugar ant dhigiriri wengi hivi, wanajaribu kutuibia, wanajaribu nini. Bwana asifiwe. Mimi from Bidco to hospital nisaidiwa tu na kuomba in tongues. Msichana mwenye alikuwa hapo alikuwa ananishika hivi, tuliona kifo na macho. Praise God. Ni kwa sababu hakukuwa na lingine. So it is good to speak, to know how to pray in tongues. Juu wakati mwingine in tongues help us, kwa sababu when you speak in tongues, Shetani hasikiagi, hajuagi chenye unasema. Bwana asifiwe sana. The only language that the devil does not hear is speaking in tongues. So it is good that you pray in tongues. Praise God. Na maandiko inasema ya kwamba kuna kitu kingine ilikuwa nataka kuangalia. Before, in Mark 11:22, before you pray, forgive. Mark 11:22. Tuangalie Mark 11:22. That Mark 11:22. Kuna area zingine, there are area that people omit. Mark 11:22. Mwenye ameona atatuangalia juu ya time. Endelea. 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 Therefore I tell you, whatever you ask in prayers. Enda 24. Therefore, tusome pamoja, tusome pamoja. Kuna watu wanaanza kulala. Therefore, tusome pamoja. Sijui nini mtasoma. Therefore, what you ask in prayers, believe that you have it and it will be yours. Wakati unaomba, you should have faith in prayers and you believe you have it. Taramka kidogo. 25. And when you start praying, if you have anything against anyone, forgive them, so that your Father in heaven may forgive your sin. Tuseme hiyo pamoja. And when you start praying, Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba before you start to pray, hii nimesema wakati nafasi iko. Bwana asifiwe, si wakati hakuna nafasi. Najua kuna wakati mwingine hakuna nafasi. Wakati mwingine wapeleka mtoto hospitali. Bwana asifiwe. Kuna nafasi ya kutumia hii procedure. You just need to say, Lord save, or you speak in tongues. Lakini kama nafasi iko, you seek forgiveness. You forgive those that have sinned against you. Kusameheana, Bwana asifiwe. Na katika hali ya kutosameheana, hapo ndipo shetani ameshikia Wakristo wengi shingo. Praise God. Katika hali tu ya kutosameheana. Na wacheni waambie kwamba unforgiveness gives Satan what we call legal right. Bwana asifiwe. So forgiveness is very very important. Bwana asifiwe. Yani kama wazee wale wa zamani. Praise God. Unajua kuna wakati hawa wazee wakikasirika hawa watu wa zamani. Na kuna watu wanasemaga ya kwamba ucio ni atigire kĩrumi. Bwana asifiwe. Alikataa kumsamehe. So kutosamehe mtoto wake inafanya watoto wake waishi na nini? Na mashida. Unforgiveness tu. Praise God. Unforgiveness tu napeanga setani barua. Hata kuhani anatuambiaga unforgiveness tu. Kutosamehe mtu tu inapatia setani barua ya kukutesa. Praise God. Katika kuna watu wanasemaga kutosamehe mtu ni kama vile kukunywa sumu mwenzako akufe. Praise God. So wakati unakataa kusamehe mwenzako, you are the one who will. Kuna magonjwa inakujanga na because of lack of forgiveness. Praise God. Mtu asiposameheana, kuna mambo mingi sana inakujaga. Praise God. Na tunayajuaga. Praise God. Unaona kama kwa maruninga tunaonaga kuna mzee alisema kuna sijui bibi yake alikatakata sijui watoto, na makosa haikuwa ya watoto, ni ya mzee wake. Ni kutosamehe tu. Shetani tu anachukua nini? Anapeperusha bendera. Praise God. So forgiveness is very very important. Bwana asifiwe sana. Hata mimi nikapatana na watu wakikosana nje na wabiaga. Unajua sasa hii mwenye anapeperusha bendera ni nani hapa? Ni shetani.
Shetani tu juu wakati watu wanakataa kusameheana, vita inaanza. Praise God. So unforgiveness inaletaga hasara bigi sana kuliko upatanisho. Praise God. Reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ, kwaga kũrekera mũndũ kwĩ hathara gũkĩra kũiguana. Praise God. Hiyo inakuanga tu hivyo. Kutosamehe mtu ni hasara mingi kuliko kushirikiana. Praise God. So ni vizuri ujue ya kwamba hata kama you know, forgive. Unajua kuna watu wanasemaga ya kwamba sisikii kumsamehe. Hiyo vile sisikii kumsamehe. Bwana asifiwe sana. Nipatana na mama mwingine akaniambia ati kuna mama hasikii kumsamehe. Saa hata I think Saturday, mimi sisikii kumsamehe. Sisikii, sisikii, sisikii. Na ni mama ameokoka. Sisikii kumsamehe siku hapa. Nikamuuliza kwani mama alikufanyia nini? Unajua vile niambia ati alimkatia ubwa. Sijui nifanye nini. Sasa nikamuuliza, sasa dogi itakufanya usione ufalme wa mbinguni? What is that? Bwana, yani kakitu kadogo tu. Kakitu kadogo tu. Sijui unasikia ile uzito ako naye. Unasikia hata akiongea analia, nimekosewa sana. Sisemi kukoseana ni kuzuri. Anasema nimekosewa sana. Vile nimekosewa. Sitaki nini? Sitaki kumsamehe. Nikamwambia forgive. Bwana asifiwe. Forgive. You just need to forgive. Kuna watu wanakoseaga wengine mambo makubwa lakini na wanasameheanaga. Sio hiyo tu. Bwana asifiwe. Ni mengi. Nikamwelezea hata akaona ni kweli. Akamsamehe. Nikasikia akisema ya kwamba mgongo yake imekuwa mzuri. Praise God. Kitu kingine nayo katika nyumba ya Mungu, we are supposed to forgive one another. Na in our relationship with the man of God, wakati anakusamehe, there's something we should know. We should not repeat the mistake. Bwana asifiwe. Wakati juu nimesema tusameheane, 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 tusameheane. Usitake advantage ya kukosea. Bwana asifiwe. Alafu useme, si maandiko inasema tusameheane. Bwana asifiwe. When unforgiveness is repeatedly, especially in the kingdom of God, it does not become an ordinary sin. It becomes a rebellious sin. Bwana asifiwe. Wakati mtu anazoea kutenda dhambi, anaenda anaambia kuhani, nisamehe kuna jambo nilifanya, nisamehe kuna unajua kuna mtu alikuwa anaitwa Saul. Saul alikuwa amezoea sana Samueli. Alikuwa anakosea Mungu. Anaenda anaambia Samueli, so nilie tu kwa Mungu anisamehe. Bwana asifiwe. Nilie tu kwa Mungu anisamehe. Samehe. Samueli naye anaenda analia analia. Anasamehewa. Bwana asifiwe. Ilifika pahali akazoea. Bwana asifiwe sana. Akazoea tu kusamehe. Anasiragia ati Samueli gutura nake. Bwana asifiwe. Lakini siku moja Mungu akaambia Samueli, usimuombee tena, amezoea. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika nyumba ya Mungu, ukikanywa kitu wekanyika tu. Praise God. Usitake hiyo kusema ya kwamba pastor wetu ni mzuri, anasameheaga. Bwana asifiwe sana. Hata kama hata kupanisha na nakupenda, sasa hiyo itakuwa a rebellious thing toward our God. So it is always good to note that sinning is not a thing that you should do each and every time. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ukizoea kutenda dhambi, ukizoea kutenda dhambi, hata na huko kuzoea, hata kama hujaokoka, ukizoea, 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 hiyo kitu Mungu anaitaga a rebellious sin. Bwana asifiwe sana. Na mjue hii dhambi ya kurudia inakuanga baya, ni kwa sababu maandiko inasema ya kwamba what God does is he strengthens the enemy. Bwana asifiwe sana. So ni vizuri kujua ya kwamba hata ukienda kwa Mungu kuomba msamaha, Bwana asifiwe sana. Usizoee hiyo usizoee. Bwana asifiwe sana. Useme Mungu wetu, Mungu ni mzuri, we have a forgiving God, we have a forgiving God. Utatupata na magonjwa. We have a forgiving Father. Bwana asifiwe sana. Mungu ataona sasa ni umenyarire muno. Bwana asifiwe sana. Tafika pahali aseme enough is enough. Praise God. So I want to tell you that ni vizuri kufanya nini? Kukaa katika njia za Mungu. Praise God. Na kama unataka kukaa katika Njia za Mungu, you need to be a Bible reader, a prayerful person. Praise God. Lazima uwe mtu anasoma Biblia. Unajua Biblia, one important of reading the word of God. Neno kuna ile mambo ambayo inakurekebisha we mwenyewe. Praise God. Neno kuna ile mambo inakurekebisha we mwenyewe. Praise God. Na kuna tu mambo twingi sana neno inarekebisha. Neno inarekebisha hata hasira. Praise God. Inarekebisha chuki. Inarekebisha kama kuchelewa na neno, wakati wenye wanasomaga neno. Praise God. Neno huwaga inarekebisha bila hata kuambiwa na mtu. Praise God. Another thing that we need to know if we want our prayer to be effective is recognize higher authority. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanaobaga na wasemaga ya kwamba hakuna wakati wanaweza ambia kuhani shida yao. Praise God. Na wajui ya kwamba hiyo shida Mungu anajua kwamba atakayetatua ni nani? Ni kuhani. Example ni ya mama kama Hana. Hana mwenye tunajua kwa Bible. Hana, maandiko inasema ya kwamba her husband was a priest. Lakini alikuwa analia, alikuwa analia, alikuwa analia na hakuwa amemwambia. Hata hiyo mama yake ndio alimwangalia siku moja akashindwa, nini nasumbua huyu? Juu mume wake hata hakuwa anajua hiyo ni shida. Hakuwa anajua kwa nini hiyo inamsumbua. Praise God. So wakati it is good to recognize higher authority. Ni kwa sababu kuna ile maandiko inasema ya kwamba higher authority akitamka atafanya nini? Itaisha. Maandiko inasemaga ya kwamba isha. Ilikuwa 10:14. Eh? Umepitisha? Niangalie. Tena tu niseme ya mwisho basi. Aliniambia 10 10. Kuongea kweli. Ameniandikia hapa 10:14 na sasa ni 10:03. Pengine ni ile imekosea. Ni ile imekosea. Sio yangu, angalia yako. Utaongea tu. Ni saa ngapi? Kwa hivyo nani tutachuna? Lakini vizuri kusamea, si ndio? Mi sitaki kukosea, bora si, lakini hakuna ubaya. Umefanya vizuri kunikumbusha. Umefanya vizuri, mpigeni makofi. Ako aware. Yenye iko na dhambi ni hiyo. Bwana asifiwe sana. So tutaangalia, tuangalie tu moja ama mbili. Bwana asifiwe. Hata niko karibu kumaliza. Tuangalie jambo lingine inafanyaga maombi yetu isikiwe na Mungu vizuri. It is when we pay vows. Bwana asifiwe. Psalms 50, 14, 15. Paying vows. Tuangalie Psalms 50. Done. Psalms 50. Mtu ameona tusomee. Na mwingine afungue Ecclesiastes 5:4 to 6. Hata niko karibu kumaliza. Psalms 50, unatuangalia? Psalms 50 verse 14, 15. 15 to 14, 15. Tunaangalia yale mambo inafanyanga maombi yetu ifanye nini? Iwe na nguvu. Praise God. 14. Offer to God sacrifice of thanksgiving and pay your vow to the Most High God. And call upon me in the days of trouble. I will deliver you and you shall glorify me. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba we pay vows. Praise God. We pay vows to God. Hebu tufungulie Ecclesiastes 5. Ecclesiastes 5, 4 to 6. Mundu kuriha mwĩhĩtwa ũrĩa arĩkanĩire na Ngai wake. Ecclesiastes 5, 4 to 6. Ecclesiastes. Haya. When you make a vow to God, do not delay to fulfill it. He has no pleasure in fools. Fulfill your vow. Taramka. It's better not to make a vow than to make one and not fulfill it. Taramka. Do not let your mouth lead you into sin. I do not protect to the temple messenger.
My vow was a mistake. Why should be God be angry at what you say and destroy the work of your heart? Bwana asifiwe sana. Hiyo mtaenda kusoma baadaye. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba wakati una make a vow, you should be quick in paying it. Bwana asifiwe sana. Na usiende kuambia, maandiko inasema ya kwamba usiende kuambia, usiende kujitetea kwa turasara wa kanisa. Si hapa inasema hivyo, do not protect to the temple messenger. It was a mistake. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema usiende kujitetea kwa turasara wa kanisa ama mwenye anahusika na hiyo vow. Bwana asifiwe. Umwambie it was a mistake. Maandiko inasema ya kwamba when we fail to fulfill our vows, kuna kitu Mungu anafanyanga pale. He destroy, anakasirikanga na akikasirika anafanya nini? He destroy the work of our hearts. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine vizuri kujiuliza, wakati kama wanabiashara, praise God, inakuanga it's very important kujiuliza kwa nini biashara yako iko chini. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati mwingine biashara inaendaga chini na unajaribu hii inakataa. Praise God. Ni vizuri unajirudia, unajiuliza nini hiyo niliahidia Mungu nikakosa kumlipa. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu wakati unajirudia na wewe ni msomi wa maandiko. Praise God. Na wewe ni msomi wa maandiko. Kwa hivyo utajua ya kwamba hiyo biashara yako, sababu vile naona ikiregea, pengine kuna kitu niliahidi Mungu mbele ya madhabahu. Bwana asifiwe sana. Na wakati huo unaenda unatetea kwa turasara wa kanisa ama inaitwa temple messenger. Namwambia kwamba ni mdomo tu uliteleza, wewe nisamehe. Bwana asifiwe sana. Na wakati huo ulikuwa unaapa, maandiko inasemanga ya kwamba God was a witness. So it is good when we vow, we be quick in paying it. Ndio? Maandiko inasema be quick in ng'ang'a, wewe ng'ang'ana tu. Bwana asifiwe sana. Tuseme for example umeahidi utalipa, you have vowed 1,000 or 2,000. Bwana asifiwe sana. Na pengine hii old self inakwambia hiyo ni pesa mingi uli promise. Si ndio? Tulisema mambo ya old self. Haitakagi mtu atumikie Mungu. Vile utafanya kwa sababu wewe umesoma hii maandiko, kama hii 2,000, 5,000 pengine umeahidi unalipanga 100, 200, unaenda ukiteremu, unatafuta kitabu, unaenda unateremsha, unateremsha mpaka zinaisha. Praise God. Si ndio? Hiyo ndio mzuri. Praise God. Baadaye ya Mungu akasirika. Si ni vizuri tu wewe unajua venye utali. Lakini kama wewe unasomanga maandiko, kutoa sio shida. Praise God. Kwa sababu utapata katika maandiko kuna watu hata walikuwa wanatoa zaidi. Praise God. Na ndiposa nasema ya kwamba ni vizuri kusoma maandiko, utapata mifano mingi ya maandiko na maandiko. Na neno la Mungu, maandiko inasema ya kwamba neno la Mungu, Bible is not a story. It's a word with power. It's spirit. Ni kitu iko. Bwana asifiwe. Na kitu kingine, pray without ceasing. Luke 18 inasema ya kwamba pray, we should pray without ceasing. Tufuguru, kuna ingine na pray without justifying ourselves. Bwana asifiwe sana. We should pray without ceasing. Najua kuna watu wanaombaga mara moja mara mbili wanaacha. Praise God. Kuna pahali in the book of Revelation inasemanga ya kwamba ili maombi ijibiwe kuna ile lengo Mungu anatakaga ifike. Praise God. Kwa hivyo pengine wewe unaomba na ile lengo, ile quality, ile quantity and quality, kuna ile Mungu anataka uombe. Praise God. Na wewe umefanya nini? Umekata tamaa. Praise God. Umesist. Praise God. He spoke to a parable. He spoke a parable to them that men always ought to pray and not lose heart. Bwana asifiwe sana. Na teremka, teremka kidogo. Endelea. Angalia 10, 18:10. Juu ya time. Two men went to a temple to pray, a Pharisee and the other a tax collector. Teremka. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank you that I am not like other men, exhorters and just adulterers, or even as this tax collector. Teremka kidogo. I fast twice a week, I give tithe Of all that I possess. Tuangalie huyu mtu mwingine. And the tax collector standing afar off would not so much as raise his eyes to heaven and beat his breast, saying, God be merciful to me, a sinner. Praise God. I tell you, this man went down to his house justified rather than the other. For everyone who exalts himself will be humbled, and he humbles himself will be exalted. Bwana asifiwe sana. Hii kwa ufupi inasemaga ya kwamba wakati unaenda kuomba usipeleke mashtaka. Praise God. Usipeleke mashtaka. Praise God. Wakati when you are praying, do not pray kama ni mashtaka unapeleka, especially wakati umekasirishwa na mtu. Unajua kuna watu wanasemanga, tazama kuna deni yangu. Bwana asifiwe. Tazama vile amenifanyia. Tazama hata nimempeleka kwa chief hasikii. Bwana asifiwe sana. Wakati unaomba, wacha kupeleka maombi yako kama nini? Accusations. Praise God. God does not answer accusation. He answers prayer. So wakati unaomba, omba katika unyenyekevu. Lord, I believe you are going to apply justice in this situation. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema you are just God. You are going to offer justice. Bwana asifiwe sana. Na ya mwisho, good might. Bwana asifiwe. Psalm 67:18. Taharakisha. Psalm 67. Sasa imeisha. Psalm 67. Some hiyo kwa brother asimame. Psalm 67. Ama umeangalia? Ama akisimama hapa jue ni yeye ataendelea. Psalm 67 19. Psalm 67 19. Time is up. Psalm 66 18. Psalm 66 18. Akiangalia juu masaa imeenda, maandiko imesema, if I had cherished iniquity in my heart, the Lord would not have listened. But through God have listened, he has given heed to the voice of my prayer. Blessed be God, because he has not rejected my prayer or removed his steady love from me. Bwana asifiwe sana. Pastor Dongo alikuwa anatuambia kama ningaliwaza maovu ndani ya moyo wangu, alikuwa anatusomea hiyo kama wimbo. Mungu hagalisikia maombi yangu, lakini sasa amesikia. Time is over. Bwana asifiwe. Sitaki kukosea elder. Mungu wa amani awabariki.
Tupigie Ruguru makofi mazuri. Asante sana kwa